Crazy Rocket now available on PMBet.
Rudi kwenye mpira hasa mechi yenu inayofuata dhidi ya FAR Rabat na kundi lenu kwa namna lilivyo, Yanga iko vipi sasa, tukiachana na hizi kelele za nje ambazo zinakuwa zinaendelea?
Naam. Ya, ni kweli Yanga katika grupu letu hatuwezi kudharau grupu. Ni grupu ambalo limebeba taswira kwangu mimi, limebeba timu ambazo zinaweza kuja kuibuka kuwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Ni kundi ambalo lina timu zinazowakilisha ubora wa vilabu katika mabara ya Afrika, nikiwa na maana National Ahli. Ligi namba 1 katika Afrika ni Misri. Ligi namba 2 inatoka Morocco ambapo kunapatikana FAR Rabat. Ligi namba 3 ni Algeria ambako wanapatikana JSK. Ligi namba 4 ni South Africa, namba 5 ni sisi. Kwa hiyo South Africa hatuko naye kwenye kundi, lakini namba 5 sisi tuko kwenye kundi. Unaweza ukaona ubora wa vilabu vyetu na ligi zetu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana nao tukiwa kama mabingwa wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa, tukiwa tuna kikombe kwenye ardhi ya nyumbani kinachotuwakilisha. Light CAF wangesema kwamba wanatakiwa kwenda mabingwa, ina maana hata Simba singekanyaga mguu, tungekwenda sisi kwa kuwa tuna kikombe. Kwa hiyo nachotaka kusema, tunakwenda tukiwa tuko imara, tunakwenda tukiwa na mipango ya kwenda kupata alama 3 kwenye ardhi ya nyumbani pale New Amani. Hatuwezi kwenda kinyonge, tunatambua uwezo wao, ubora wao na tunawaheshimu, lakini maandalizi makubwa yatafanyika kwa lengo la kupata alama 3, kwa sababu Mwarabu yeyote anafungika na inawezekana.
Na wapo wanasema Yanga inasuasua, lakini kwa maana kwamba bado hamjakaa kwenye ule mstari na mna siku chache tu kuelekea mashindano kuanza.
Wapo wanaosema Yanga inasuasua, ni waondoe shaka, ni watoe hofu. Mwanzo kama uliifuatilia mechi ya Dar es Salaam Africans na Mtibwa Sugar, namna ambavyo mwalimu alivyoanza kazi rasmi pale, unaweza ukaona kitu ambacho alikifanyia mabadiliko cha ghafla sana. Kwangu mimi niliona kweli huyu mwalimu sumu yake inaanza kufanya kazi. Ukimwangalia mwalimu alifanya sabu ya Lassine Kouma, alifanya sabu ya Celestine Ekue. Walivyoingia walikuja wakafanya mabadiliko makubwa ya mchezo kiasi kwamba tukapata ushindi wa goli 2. Kwangu mimi niliona ni mwalimu ambaye sumu yake inaanza kufanya kazi taratibu. Niwaondoe shaka wana Dar es Salaam Africans. Mwalimu sumu yake ya pili tulikwenda kuiona kwenye mchezo dhidi ya KMC. Dakika 45 za kipindi cha pili unaweza ukaona sabu zake zilivyokuja kuzaa matunda kwenye mchezo ule, tukapata goli 4. Kwa hiyo niwaambie burudani ilikuwa inakuja taratibu kutoka kwenye 2 mpaka kuja kwenye 4. Ina maana Yanga yetu ya dozi tayari kwenye mikono salama kwa mwalimu.
Toka mbili ikaja nne na maana inaongezeka.
Ndio, yani ubora wa Dar es Salaam Young Africans.
Bwana hata Mwarabu akachukua zaidi ya 4.
Ndio nakwambia sasa, ubora wa Dar es Salaam, wale ambao wanaikatia tamaa, unaweza ukaona kwenye zile goli 2 imepanda mpaka kufikisha goli 4. Ina maana namaanisha kwamba sumu imeanza kuingia vizuri, wachezaji wanaanza kufanya vizuri, Yanga yetu inaanza kurudi. Tulimisi sana Yanga goli 4. Natamani kuona kipigo cha KMC kinahamia New Amani. FAR Rabat anapigwa chuma 4 safi. Ili zile chuma 4 zikishaingia, basi tuseme kwamba wananchi tumefurahi na hatuhitaji kupongezwa na wale wanafiki waliokuwa wakisema Yanga hii hivi, Yanga hii vile.
Kwa hiyo tuondoke na kuamini ya kwamba Young Africans anafuzu ndani ya kundi hili.
Young Africans anakwenda kufuzu hatua ya robo fainali. Navyoona mimi, navyofahamu mimi na maandalizi yaliyopo, tunakwenda kuingia hatua ya robo fainali. Umeelewa? Tutakwenda Zanzibar inshallah kwa uwezo wa Mungu. Na mkamfikishie taarifa Dosa kwamba wewe unayesema mimi siwezi kwenda Zanzibar, siwezi kwenda, inshallah kwa uwezo wa Mungu nitakwenda.
Bwana, sio ndugu yako Simba naye anacheza na Petro Atletico de Luanda, na uwezekano timu zote mbili za ligi ya mabingwa zikavuka robo finali.
Kwangu mimi nisiwe mnafiki, simuoni Simba akiingia hatua ya robo fainali. Simuoni kwa sababu ya namba zake kumbeba. Kwa mfano, wanakuambia wataalamu, hata mimi nikiwemo kama mtaalamu, matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani yakikupa alama 3, basi moja kwa moja wewe una uhakika wa kuweza kutoboa. Sababu ukipata alama 3 nyumbani ni alama 9. Unaweza ukaforce kupata hata sare nje, ikakuvusha kaenda. Lakini tumemuona Simba huyu kwenye raundi hizi mechi za mwisho 2 ameshindwa kupata matokeo tena kwenye timu dhaifu sana kama Usingizini, ameshindwa kupata matokeo kwenye ardhi ya nyumbani. Kama umeshindwa kupata matokeo kwenye ardhi ya nyumbani, kama umeshindwa kupata matokeo kwenye timu ile kutoka Gaborone, bila shaka nafikiri Umeshindwa kupata matokeo kwenye timu zile katika ardhi ya nyumbani, tena almanusura uondolewe na Gaborone. Ina maana wewe uwezekano wa kupata alama tatu nyumbani ni mgumu. Kwa hiyo namuona Simba akienda kudondosha alama 6 nje, alama 6 ndani. Yaani namuona Benjamin Mkapa akidondosha alama kwa Petro, namuona akidondosha alama kwa Esperance ya Tunisia, namuona akienda Tunisia kupoteza tena na kwenda Petro kule Rwanda kwenda kupoteza tena. Mtazamo wa inakuwa imeishia hapo, kwa sababu kama umeshindwa kuwa na matumizi mazuri nyumbani.
Unahisi kuelekea kwenye ligi ya mabingwa ya msimu huu, Simba kuna kitu chochote wanaweza wakajifunza Yanga, na Yanga wana kitu chochote cha kujifunza Simba?
Simba wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Yanga. Kwangu mimi naweza nikasema hivyo vitu vingi sana. Hata tukio la leo la Soccer School ni jambo ambalo wanatakiwa kujifunza, sio kukaa na wachezaji wengi kikosi B, lakini wengi wanakuwa na njaa, wanakuwa ombaomba mtaani, sio sawa. Kitu ambacho wanatakiwa kujifunza kwanza ni kukaa kwa muda mrefu kwenye michuano hii. Nasema hivyo kwa sababu Dar es Salaam Young Africans tangu tumeingia hatua ya makundi ni mara ya tatu mfululizo, tofauti na Simba ambaye ameshindwa kujidominate huku. Simba tumemshuhudia akiporomoka kutoka huku na kwenda kucheza michuano ya shirikisho. Kwa hiyo huku tena maji kupwa maji kujaa.
Maji kujaa, maji kupwa, maji kujaa.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani katika michuano hii amekuja sasa akiwa kama mgeni. Kwa hiyo tunasema Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa msimu huu anakuja kama underdog. Sio, umeelewa vizuri hapo? Akiwa ni mgeni anamkuta Dar es Salaam Young Africans ambaye ana kiti chake ameshakaa kwenye ardhi ya Tanzania miaka mitatu mfululizo. Na nashindwa kuelewa hawa wachambuzi wanampaje Simba nafasi ya juu. Na ili nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanataka kuwaaminisha watu kwamba Simba ana nafasi yake, yani wanamtengenezea mazingira kwamba ana kiti chake kwenye hii michuano ya kimataifa, ana kiti chake pale kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo wanamtengenezea mazingira mazuri, lakini tuambie kwamba uwezo utakwenda kujieleza uwanjani, ni nani ambaye atakuwa na wakati mzuri, ni nani atakayekwenda kufanya vizuri. Na nimefurahi sana kuona tunagawanyika, tunatofautiana. Dar es Salaam Young Africans tunakwenda Zanzibar, Simba anabaki Dar es Salaam. Wakati Simba anabaki hapa, basi akapambane na hali yake. Dar es Salaam Young Africans tunakwenda Zanzibar, huko tukapambane na hali zetu wenyewe. Niwaambie tu kwamba wanayanga tunakwenda pale Amani Zanzibar, sisi tunasema pale ni Guantanamo. Kwa hiyo hawa Farabati tunakwenda kuwatia kwenye gereza la Guantanamo. Wakati tunawatia kwenye gereza la Guantanamo, huku tukiwaambia ofisi ya rais wa vilabu vyote barani Afrika iko Morocco, lakini rais mwenyewe mwenye timu yake, rais mwenyewe mwenye vilabu vyake yuko Tanzania.
Bwana Guantanamo hiyo utoroki, na ukitoroka umekufa.
Ukitoroka huko umekufa. Ndio ile unasikia wanasema Makonde, ukiinuka nchale, ukikimbia nchale. Sasa unakimbilia.
Shukrani sana.
Bwana, asante sana.